Hiki chuma kinaitwa Tunde. Tunde akona mpenzi wake ambaye anaenda kwa jina la Ajoke. Tunde akiwa na mpenzi wake Ajoke, Tunde huwa anamfanyia mpenzi wake kila kitu. Na jamaa wetu Tunde ni mwalimu. So jamaa wetu akiwa huku shuleni anaambiwa na mshikaji wake, unamkia ubidada sana, but wewe mwenyewe sikutajua ukweli utashangaa, utashangaa. But Tunde ajali, mara waende sokoni pamoja, mara mpeleke wapi. Kumbe ubidada wetu pia kuna jamaa wake ambaye anaenda kwa jina la Chris. Ubidada wetu Ajoke anampenda Chris, mara Chris akakuja akamuoa. So huku walikuwa wanaagiana, jamaa wetu Tunde akawapata wanaagiana. So jamaa wetu akakuja nyumbani analia, anaumia sana, but Ajoke yeye ajali. So wacha tuone mzigo wetu before ifike huko, movie yetu ilikuwa inatupeleka aje. So kuna jamaa wetu ambaye alikuwa anaenda kumchotea mpenzi wake maji, mara ghafla anapatana na majamaa wanashindwa, we jamaa anaenda kumchotea mpenzi wake maji, yenyewe Ajoke ameangukia, but jamaa ajali kitu, ana focus na mpenzi wake, anataka mpenzi wake afurahi. Wao mama wanapatana pia na Tunde, wanamuambia nyewe huyu bidada wetu Ajoke si ameangukia huyu jamaa wake, anakujanga anaenda hadi kumchotea maji, sijui mara mfanyie nini, sijui mbona sisi wanaume zetu hawatufanyangi. But jamaa wetu Tunde ana focus na maisha. So huku upande wa pili jamaa wetu akakuja akafikisha maji nyumbani kwa kina Ajoke, akamwekea maji kwa mtungi, akamwambia mpenzi wangu, unajua mpenzi wangu hufai kujali, wacha nikukie mpenzi wangu. Mara ghafla mamake na Ajoke akakuja akamwambia kijana wangu Tunde, yenyewe wacha usimsaidie tena kitu, cause yenyewe hiyo kitu namfanyia hadi saa hii yeye mwenyewe atakuwa anabambika. So huku upande wa pili jamaa wetu alikuwa anajiandaa kwenda zake shuleni. Jamaa wetu akiwa shuleni akapata wenzake wameshaanza kikao, but yeye alikuwa amekuja amechelewa. So huku principal alikuwa anawapea wana walimu wengine na kuwaambia venye wanafaa kutumika. Mara ghafla jamaa wetu Tunde akaingia akaambiwa, enyewe wewe unakuwa mtu ambaye focus na job, so ukichelewa siku nyingine unafutwa kazi. But jamaa wetu akajitetea akasema, excuse mwalimu, sitawahi kuja na nimechelewa. So huku alikuwa na rafiki yake alikuwa anamwambia, enyewe jamaa wangu na feli wapi, sijui mbona una focus na huyo bidada sana hadi au kuji kazini kwa wakati, au focus na masomo sijui nini. But jamaa yeye hajali. After kutoka shuleni akakuja kumsaidia kwa mpenzi wake, akamwambia we kaa chini mama, wacha mimi nijaribu kukufanyia kazi. So huko alikuwa anamfanyia mpenzi wake kazi na kurudi nyumbani anambeba. So bidada yetu Ajoke ni full tu kuenjoy mahaba kama yote. So huku alikuwa anampikia sijui mara mpondee vitunguu mara nini. Ni jamaa ambaye anamkia sana mpenzi wake, anamfanyia kila kitu, hataki mpenzi wake aumie. So hapa walikuwa wanapiga zao story, anamwambia unajua mimi Ajoke, mimi huwa nakupenda sana mama. So hapa alikuwa amerudi ako na rafiki yake, rafiki yake anamwambia unajua ufocus na masomo tena, time yako yote unapoteza kwa huyo mwanamke, sijui alikupeanga nini hadi au focus na masomo. So hii ni siku nyingine walikuwa wanaenda zao sokoni, walikuwa wanaenda zao kuchukua vitunguu mara sijui nyanya nini. So hapa walikuwa wanapiga story, mara ghafla bidada akapatana na jamaa ambaye anaenda kwa jina la Chris. Bidada akazubaa. So venye alishikwa tu na huyo jamaa akafeel kama anapenda huyo jamaa kuliko mpenzi wake Tunde. So bidada wetu wakati walirudi nyumbani, jamaa wetu Tunde alikuwa anaongea hapa na mamake na Ajoke, but Ajoke yeye kila time anamfikiria Chris, anaona venye alishikwa, anasema yenyewe huyu jamaa mimi, huyu jamaa yenyewe amebeba roho yangu. So hapa alikuwa anasuka best yake, anamwambia yenyewe nimeangukia jamaa fulani ako na pesa zake, na huyo jamaa huyo ndo saina feel ni kama huyo jamaa ndo napenda mimi, hadi sina feelings na Tunde tena. So akamwambia ha, ndo huyu sasa. So Chris akafika hapa akamwambia mambo, akamwambia poa sana. So Chris akamwambia nilikuwa nimekuja kukuangalia wewe Ajoke. Ajoke akasema ni sawa. Ajoke akampea namba zake za simu. So leo ni siku nyingine, Tunde pia alikuwa amekuja kumwangalia mpenzi wake, anamwambia unajua mimi nakupenda sana Ajoke na siwezi taka kukupoteza. But Ajoke sasa ana focus na mpenzi wake. Mara ghafla mamake akazidiwa. So hapa akampigia Tunde na kumjulisha kwamba yenyewe Tunde, kuja haraka haraka unisaidie, mamangu amezidiwa. So hapo hapo akatoka shuleni na alikuwa na kipindi kenye alikuwa anafaa kufundisha, but akawahi huko hospitalini akamwambia Ajoke, wenda utafutie mam chakula alafu urudi utanipata hapa, mimi niko hapa. Mara ghafla akiwa njiani akapatana na Chris. Chris akampea lift hadi hospitalini. So hapa alikuwa ameleta chakula, akampea mamake chakula, akamwambia Chris, nimeshukuru venye umekaa na mamangu. But Chris akamwambia usijali mpenzi wangu, unajua wewe ndio mama, si unajua wewe hakuna mwingine kama wewe. So huku walikuwa wamepatana, walikuwa wamerudisha mamake na Ajok nyumbani, but Ajok yeye ana focus na mpenzi wake Chris. So hapa mamake alikuwa anamshukuru na kumwambia unajua yenyewe umeangukia, cause Tunde anakupenda sana Ajok mwanangu, so usiai jaribu kumwacha Tunde. But Ajok anasikia, but yeye ana focus na huyo mpenzi wake Chris, cause saa hiyo ameanza at least kuwa karibu. So huku upande wa pili shuleni, jamaa yetu Tunde alikuwa anamwambia beshte yake, unajua saa hii mama mkwe wangu ni msick, so nafaa kumtafutia pesa at least niende wakamfanyia matibabu vizuri. But beshte yake akamwambia yenyewe sijui unakosea wapi, ni kama huzuiliangi vikao. So huku ni upande wa pili, jamaa wetu Chris alikuwa ameleta mizigo kwa familia ya kina Ajok, but mamake akamwambia mimi sitaki hizi mizigo zako cause najua mi mtoto wangu ako na mpenzi wake. But Ajok akamforce, na hapa walikuwa wanaagana na mpenzi wake Chris. Mara ghafla wakiagiana, mara ghafla jamaa wetu Tunde akakuja akawapata wakiwa wameagiana. So jamaa wetu akamind vibaya sana, akashindwa, huyu demo ambaye mimi ndio huwa namprovidea kila kitu, huwa anasaidia mama yake, hadi nimeacha kazi yangu ya ualimu, focus na kazi yangu kwa ajili yake, but kumbe ananicheza na huyu jamaa. But akakuja kumwambia hata kama nimekuona na huyo jamaa Ajok, bado mimi nakupenda Ajok, siwezi taka kukupoteza. But Ajok akamwambia mimi naye sijui hizo feelings zilienda wapi, but sasa mimi na feeling kama nampenda Chris. Ajok Tunde akamwambia hapana Ajok, usinifanyie hivyo. But Ajok akamwambia mimi sahii sikupendi na sina feelings na wewe, so wewe tafuta tu mtu mwingine kwa sahii mimi napenda Chris. So jamaa wetu akarudi zake nyumbani. Hiyo siku alilia sana, akalia akashindwa, huyu demo ambaye nilikuwa nafanyia kila kitu, demo ambaye nilikuwa nasaidia kufanya kila kitu, ilikuwa mamake akigonjeka, mimi ndo naenda naacha hadi kazi zangu, naenda kumwangalia, naenda kusaidia mamake. Sahii huyu demo ananifanyia hii kitu haki, but kulia itasaidia na kitu, ameshaamua na ameshaamua. So jamaa wetu ilikuwa kila time hadi aendi shuleni, ana miss classes kujua huyo mwanamke wake Ajok. Jamaa wake akakuja kumtembelea na kumwambia unafaa kumove on, kama mwanamke amekwambia hakutaki na hakutaki, but jamaa anamwambia ni kama hujaipenda, but jamaa anamwambia we focus na maisha yako, ukuje urudi shuleni tuanze kufunza wanafunzi kama kawaida. But jamaa aliona sio fair hiyo kitu ambayo Tunde Ajok amemfanyia. So huku upande wa pili Ajok yeye ni kuchat na mpenzi wake Chris kila time ni mafull tu mahaba, kila time ni kusmile, kila time ni kucheka. But mamake akakuja kumwambia unajua haujajua makosa ambayo umeyafanya kumpoteza Tunde, but yeye hajali, kila time ni Chris kupita home, Chris ni kukuja tu ni full mahaba. Mara ghafla hao majamaa wawili wakapatana na Ajok akimwaga Chris, wakashindwa si ndo bidada ambaye jamaa wetu Tunde alikuwa anamfanyia kila kitu, sijui mara enda amchotee maji, sijui mara nini, kumbe sasa huyu dem ana focus no jamaa mwingine, sasa ameshapata jamaa ambaye ako na do, ameamua kumwacha Tunde. Au majamaa pia wakaona si poa. So baada ya story kutambaa kwamba jamaa wetu Tunde ameachwa na mpenzi wake Ajok, kuna bidada ambaye alikuja kumwambia enyewe nimesikia uliachwa, so nimekuja pia kuangalia kama naweza kupea mzigo leo. But jamaa akamwambia hapana, sijui jamaa anafeli wapi jamani, kama uzuiliangi vikao. So huku upande wa pili jamaa alikuja akamwambia beshte yake, enyewe mimi nimeona huku maisha imekuwa ngumu, kama huyu jamaa, kama huyu demu wangu amenikataa, ai sioni yake poa. So huku mamake na Ajok alikuja kumwambia enyewe najua msichana wangu amekukosea, najua venye amekuumiza, ameharibu feelings ambazo ulikuwa nazo kwake, but nakuja kumwambia msamaha, msamaha. But jamaa wetu akamwambia mam, usijali, rudi zako nyumbani. So leo ni siku nyingine alikuwa amekuja huku anatembea zake, akapatana na Chris na Ajok. Baada ya kurudi zake nyumbani, hiyo kitu alikuwa anafikiria, hiyo kitu ilikuwa inamuuma sana, hadi alikuwa focus na vitu zake. Chris bado pia ya kukua kuisha tu hapo hadi akakuja kumuoa bidada wetu Ajok. So baada ya hapo jamaa wetu Tunde pia akaenda kwa principal na kumwambia, enyewe mimi nataka niende zangu kwanza mjini niende nikatafute maisha juu huku hii mji nasikia tu ni kama inanipea stress. So jamaa wetu akaenda akafunganisha vitu zake. So hapa alikuwa ako zake kwa gari, alikuwa anaenda zake town, but akimfikiria tu Ajok anasikia kutoka kudondoka na machozi. Basi akafika huku akapokelewa na huyu baba ambaye alikuwa pia na shule huku, akampea kazi. So baada ya miaka kadhaa kupita, jamaa wetu Tunde akafanikiwa kumwoa huyu bidada wetu ambaye anaenda kwa jina la Lilian. Lilian ndo alikuwa mpenzi wake. So huku Lilian amekuja pia kushuka, kumbe amekuja kushuka kwa salon ya bidada wetu Ajok. So mara ghafla wakakuwa karibu, wakakuwa wanapiga story hadi wakawa na hiyo ukaribu kama watu ambao wamezoeana sana. Basi bidada wetu Lilian akaamua kumpeleka bidada wetu Ajok hadi kwake nyumbani. So bidada wetu Ajok pia kufika huko akapata mume wa bidada yetu Lilian ni Tunde ambaye alikuwa ex wake ambao walikuwa wanadate na yeye kitambo. So huku alikuwa amekuja anasikia kumumiss Tunde, but anashindwa atamkaribiaje Tunde, na anajua vizuri alimuumizanga Tunde, but anayamisi hayo mahaba ya Tunde, hiyo kumjali, kumfanyia hiyo mahaba tu, amehamisi hiyo romance ya Tunde. So leo ni siku nyingine, bidada wetu Lilian alikuwa ametulia zake hapa na mpenzi wake, walikuwa wanapiga story. Siku ya kesho Ajok akarudi bado kwa Tunde na kukuja kumwambia, unajua mimi nimekumiss, nimemiss hiyo mahaba yako. But venye Tunde alijaribu kumshika mkono akaona ni kama bidada wetu Ajok ako na maumivu. So Ajok akamwambia, mimi Chris simpendi, nakutaka wewe, nimekumiss baba. But jamaa wetu akamwambia hapana, mimi saa hii sitaki, na focus na mke wangu. So hapa akakuja kumwambia huyo rafiki yake, unajua Ajok ameniambia anataka turudiane, but akamwambia hapana. So hapa alikuwa amekuja kuambia mke wake ukweli na kuhusu Ajok. So hapa wakaambiana, haya itakuwa poa tukimuita Ajok na mume wake Chris ili wakuja hapa nyumbani tuone wako na shida gani, au sio? Basi kesho wakamwalika Ajok pamoja na mume wake Chris, wakakuja nyumbani wakapiga story. Basi Chris akasema, mimi nimeamua kumwacha Ajok, I mean sitaki kuwa na Ajok ama namtesa juu ya tabia zake mbaya, hadi nimeamua kuachana na yeye kuanzia saa hii simtaki. Basi huku upande wa pili Tunde na mke wake ni full tu mahaba. Na jamaa wetu Chris siku ya kesho akaamua kufunganisha vitu zake zote na kurudi na kuenda zake kwanza maisha yake huko Amerika. So bidada wetu Ajok ndo alikuwa anafikiria hizo moments ambazo alikuwa anapitia na jamaa wetu Tunde, venye jamaa wetu Tunde alikuwa anamlisha, mara mfanyie hiki, mara mwende amshotee maji. So na hii ndio inakuwa mwisho ya hii movie yetu. Kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kusubscribe.